Kwa hiyo hija ina vitu fulani vya msingi ambavyo vinatakiwa hivi vipatikane kwa 100%. Vikikosekana, kimoja wapo kikikosekana, hija yote itakuwa haina kazi, itakuwa hamna hija, utakuwa umeenda kutembea na kurudi basi. Sasa hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini sana. Kitu cha kwanza kabisa tunasema ihram, au kwa maana ya nia. Tunaposwali, kabla tujaingia kwenye swala, tunaambiwa kwanza tunuie. Tukishanuia ndio tunaleta takbiratul ihram. Takbira ya ihram maana yake takbira ya nia, maana yake ile takbira ya kwanza inayofungua swala. Sasa katika hija nayo vile vile kuna kitu kinaitwa ihram. Ihram ni ile nia ya kuingia ndani ya ibada ya hija ama umra. Unapotoka nyumbani, unapotoka Tanzania unaelekea Maka, wewe tayari unayo nia ya kufanya ibada ya hija, lakini haujatia nia sasa ya kuingia ndani ya ibada yenyewe. Kuna hivi ni vitu vile tofauti. Mtu anapotoka nyumbani anaenda msikitini, ukimuuliza amekusudia nini kwa matembezi yake hayo, kwamba mimi nimekusudia kwenda kuswali, maana yake ameshatia nia ya kwenda kuswali. Lakini akishafika msikitini, anaingia msikitini, anasimama vizuri, anatia nia sasa ya kuingia ndani ya swala. Hii ndio inaitwa ihram. Wewe unapoondoka nyumbani kwenu, unapanda ndege, tayari wewe umeshatia nia kwenda kuhiji. Lakini kuna maeneo maalum yakifika utakumbushwa, bwana, haya sasa hapa ni wakati wa kutia nia. Nia nini tena? Hii ni nia ya kuingia sasa ndani ya ibada yenyewe ya hija. Hii ndio inaitwa ihram. Hiki ni kitu cha msingi, KIKIKOSEKANA hija hakuna.